Leo tunaongea hapa, hospitali ina uwezo wa kuhudumia wagonjwa 38 kwa pamoja waliozidiwa bila pale ni ICU, lakini ukipeleka tena emergency kwetu tuna vitanda jumla ambao viko 32 na vingine viko tayari ambao viko designed kama ICU. Kwa hiyo changamoto hizo tumezikata, tumesahau. Yaliyobaki sasa sisi kama hospitali ni kutafasiri haya uwekezaji wa Dr. Samia Suluhu Hassan, tutafasiri katika vitendo, katika huduma kwa wateja wetu wanaokuja wapate huduma bila kupata changamoto yote. Lakini nzuri zaidi tumewekeza upatikanaji wa dawa. Nadhani wengi imekuwa ni changamoto, unapigiwa dawa, mgonjwa wangu hajapata dawa, imekuwa ni issue. Leo hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Dodoma tumeweka, nadhani wengi sana tulisikia ile kufuta kwa form 2C. Tulipoweza kuifuta form 2C, unadhani sasa mgonjwa ambaye tuna bima anatulipa baada ya miezi mitatu, ila dawa zake zote anapata. Je, huyu anayelipa keshi inakuwaje akose? Kwa hiyo sisi dawa zote siku hizi tunazo hospitali. Ukija mgonjwa tukakuandikia dawa, tukaona hii dawa haipo hapa kwetu, tunaenda kuichukua store kwenye duka letu ndani ya hospitali, store ipo. Kwa hiyo kila mgonjwa anatamani apate, lakini kuna dawa zingine inatokea bahati mbaya kweli mgonjwa dawa haipo, wakati mwingine ziko nje, iko Kenya. Kwa hiyo tunaongea naye, tunakupa siku mbili tatu, njoo uchukue dawa yako, itakuwa iko tayari. Lakini pia tunawahimiza wale wagonjwa ambao wana dawa zako ambao ni chache, ziko kwa Kigogo inaitwa rare medicine, tuna watupe taarifa ili tuweze kuwapatia dawa zao kwa muda. Lakini pia hospitali yetu nasema zamani wale wakazi kipindi kile cha uviko tumehangaika, zile ambulance zilibadilika, baada ya kusomba wagonjwa waliozidiwa zilibadilika, zilikuwa zinaenda kuchukua oxygen, hewa tiba Arusha. Unatoka hapo unakimbia kwenda kuchukua hewa tiba Dar es Salaam, ukifika kule unaambiwa haipo. Lakini Mama Samia akafanya mambo yake. Ukija pale hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Dodoma tuna kisima cha hewa tiba. Unafungulia kama bomba la maji hivi, ukifungua kule ufungua maji mnavyokinga maji mabafuni, ndio hewa tiba iliyopo sasa hivi. Mgonjwa anajimiminia hewa tiba kama ilivyo. Tuna mitambo ambayo ukifika pale ukiambiwa hapa ni hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma, unakataa, unasema hapa sio penyewe, ni kwingine. Kwa hiyo uwekezaji huu mkubwa sisi kama nilivyosema awali tunaenda kutafasiri tu kwa vitendo, wananchi waone. Kwa tunaweza tukaongea hapa wasielewe. Zamani pia ukipita zile hospitali zetu zilikuwa na changamoto ya kuwa na harufu kubwa ya ajabu. Wakati mwingine uchafu ule tunazalisha, unakuja mgonjwa na kidonda na usaha na kinyesi, unaenda kukitupa. Sehemu za kutupa kwa ukipita pale hospitali unafanya hivi. Leo ukifika hospitali ni sehemu ambazo ukifika ni unakula na mgonjwa wako bila shida. Tuna vitambo ya kumeng'enya ule uchafu unabadilika, unakuwa hizi gesi za kupikia majumbani. Kwa hiyo tunatumia kuchemsha maji ya kina mama wale ambao wanataka kuoga, wanataka kujifungua. Kija pale unapata maji bila shida yote. Na tumeweka mtambo mwingine tena unatumia sola. Ile jengo la mama na mtoto sasa hivi linaendeshwa na umeme wa jua. Hata hamna cha kusema leo umeme umekatika, hamna kusema leo generator haina mafuta. Jua tu ile hapa likiwaka dakika 10, 20, 50 kwa siku inatosha kuchaji mabetri na backup point inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo sisi kama hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma tuwashukuru, tunaendelea kucheza na TEHAMA, tunacheza na sayansi na teknolojia. Lengo kubwa ni kuwahudumia Watanzania. Tunawazidi kuwakaribisha Watanzania waje watumie huduma zetu na mazingira yale pale. Kuna mwenzetu mmoja siku hizi wagonjwa na ndugu wengine baada ya kwenda mahotelini kufunga pingu ya maisha, wanaenda wengine Dodoma hoteli, si wapi wapi, si na wapi wapi kwa. Sisi siku hizi watu wanakuja nafunga ndoa hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma, mazingira yanavutia, yanawakaribisha kwa ajili ya vitu kama vile. Tuna kubwa zaidi sisi kama hospitali tunataka kuendeleza kutoa huduma bora kwa Watanzania, lakini tukiendana na sayansi na teknolojia. Sisi tukasema tu sisi tunataka tuboreshe huduma, huduma hii ikabaki tu karibuni, pole, kaa. Usipoendana na sayansi na teknolojia you are gone. Sisi tunapambana, ndio maana nasema tuna tafiti za hapa na pale, tunapeleka watu kusoma kila kona ya dunia, watu wakajue kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Sisi tukasema zamani tulikuwa nasikia sana, kaenda kutibiwa India, kaenda kutibiwa wapi, imeshindikana huko. Tunataka sasa hao yaishi. Na kuyamaliza yale, bajeti ya serikali unaisave pakubwa, lakini pia bajeti ya familia kwenye level ya familia Unapunguza gharama kubwa sana. Mgonjwa anatibiwa kwa gharama ndogo ndani ya nchi, mtu anayetoa chakula hapo hapo. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na wananchi kuwahudumia wagonjwa wetu na wapone kwa wakati. Ndani ya mwaka ujao miwili tutajenga ghorofa kubwa lingine tena la trauma orthopedic, ghorofa 5. Itakuwa kubwa kama hili tulipo leo tunapo present hapa. Ukifika pale unadhani leo uko LPF, kumbe uko hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma.